Watendaji wa uchaguzi walioshiriki mafunzo haya ni waratibu wa uchaguzi wa mikoa, wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa majimbo, maafisa uchaguzi na maafisa manunuzi kutoka halmashauri zote za mikoa hii miwili. Katika mafunzo haya, jumla ya mada 12 zimewezeshwa na wawezeshaji mahiri. Watendaji wa uchaguzi tuliopata mafunzo haya tutakwenda kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa uchaguzi wa vituo vya kupigia kura baada ya kupokea ratiba na maelekezo kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuahidi kuwa tutakwenda kusimamia uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Tarehe 21 Julai 2025, kabla ya kuanza mafunzo yenu hapa, mlikula kiapo cha kutunza siri. Kiapo hiki kipo kwa mujibu wa kanuni ya 8 ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Ukiukwaji wa kiapo hiki kwa kuanza kutoa taarifa za siri ambazo tume haijakupa maelezo kuzitoa katika utekelezaji wa kazi zako, maana yake utakuwa unatenda kosa chini ya sheria na utawajibika kwa kosa hilo. Hivi sasa yapo makundi sogozi ya WhatsApp. Ni watahadharishe kwamba katika kipindi hiki myapunguze kushiriki ili msije mkakosea kutuma taarifa ya aina yoyote katika makundi hayo ambayo haikutakiwa kutumwa huko. Katika maeneo mbalimbali tuliyopita wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tuliona changamoto ya kutobandikwa mabango yanayopaswa kubandikwa yanayoelekeza kuhusu sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura au yale yanayoelekeza mahali kilipo kituo. Nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa ubandikaji wa mabango, orodha ya majina ya wapiga kura na matangazo au taarifa zinazopaswa kuwafikia wapiga kura ni takwa la kisheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Hivyo ni wajibu wenu kuhakikisha mabango, matangazo, orodha ya majina ya wapiga kura na taarifa yoyote inayotakiwa kubandikwa kulingana na kalenda ya utekelezaji wa majukumu ya uchaguzi unafanyika ili kuepusha malalamiko ya ukiukwaji wa masharti ya sheria na kanuni za uchaguzi. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Simamieni rasilimali na vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Fanyeni uhakiki wa vifaa vya uchaguzi mara tu mtakapovipokea, na iwapo kuna upungufu, toeni taarifa haraka. Simamieni vema matumizi ya fedha mtakazotumiwa kwa ajili ya shughuli za uchaguzi. Nasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga.